Baba.
Yeah.
Sio kijua kimenona leo mwanangu.
Oh, siku ya Jumanne ni ngumu.
Paka mashetani huyo.
Mimi naitaga Jumanne siku ya shetani.
Ah, kabisa.
Oya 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 wanangu kama kaa.
Kitu namna gani?
Kama kaa, wanacheka sana.
Saa moja buku.
Kila siku nampa semina hiyo hiyo moja.
Saa sita nakula buku.
Hivi wewe sikia mshikaji hajarudi hapo.
Mimi pikipiki stoi, naenda kwa sehemu fulani.
Yeye mnazingua.
Wewe unakaa masaa 6 unapewa buku. Na kila siku maneno moja.
Achana hizo stori za Ibra hizo. Bwana Jombe. Hebu tuongee ni shilingi moja hamsini. Sawa. Nakumbuka tarehe 23 sensa ya watu na makazi. Sisi tujitahidi sana tuhesabiwe. Sasa mimi mwenzenu nishaacha details nyumbani. Upo kijiweni lakini simu moja nipo nyumbani. Ile tujitahidi sana siku tupo nyumbani. Makalani tutapita nyumba kwa nyumba.
Ila mimi nawaza sana kuhusu hawa watoto wa mitaani. Si itakuwaje watoto wa mitaani.
Wazi.
Ibra. Serikali inafahamu, imeshajipanga, ndio maana imewachukua makarani kuwapeleka semina kwa sababu watoto wa mtaani na kwa ujumla wote.
Tazama nani kwani huyu
Ah.
Huyo hapa leo kamba akachunda hapo.
Angwe subiri masaa 6 utakula buku na tambo alirudi.
hapo eti mambo yako.
Mama twende mama.
Kaa hapo dada wewe bwana. Unafahamu mchezo?
Masaa 6 buku.
Masaa 6 buku.
Bora.
Wewe.
Shimo na bia hiyo. Bwana ulikumbuke la sensa kwa manufaa ya Tanzania nzima.
Kuhesabiwa ni wajibu na ni jukumu letu.